Hebu ongea nao.
Sasa huyu ni yeye binafsi, kwa sababu kila mtu ana technique za kwake.
Naam. Lakini wapo wanaozima mic.
Like, yes, wapo wanaozima mic.
Ehe.
Sasa mimi siwezi kujua kwamba anazima kwa sababu gani.
Na huo wimbo aliimba, alirekodi mwenyewe studio.
Anazima kwa sababu gani? Na huo wimbo ni wa kwake.
Ehe, ndio.
Anaona labda akiimba movement zitakuwa nyingi, asikike yeye na isikike kile.
Movement za nini? Ehe.
Labda anataka tu isikike tu ya studio yenyewe kama ilivyo.
Eh. Ah, okay. Najaribu kuelewa, najaribu.
Labda. Lakini binafsi yangu yani natamani mtu ajue pale hawaja play CD, Martha mwenyewe yuko pale kanisani anaimba.
Okay. Aha.
Basi mtu kama yuko nyumbani anakuwa anajua lile, kwa sababu kuna makanisa ambao wana play CD. Yani ikifika muda wa sadaka wana play.
Oh yes.
Sometimes wanajua labda wame play tu.
Okay.
So ukiwa umewasha mic ndo wanajua Martha yuko pale na anaimba.
Okay, sawa. Okay, nakuelewa, nakuelewa sana.
Yeah.
Lakini wapo wanaoimbiwa pia. Wimbo wake lakini kaimba mwenyewe.
Nimewahi kukuta hiyo, nikaambiwa huo wimbo huo, yani ameimba mwingine.
Hatari sana ya mambo eh? Eh. Hatari sana.
Sasa pia huyu mtu inawezekana akawa anapenda, maana kuna watu hawajaitwa na Mungu kwa ajili ya kuimba na Mungu hajawapa kipawa cha kuimba, lakini wenyewe wanapenda.
Okay. Wamejiita. Oh yes.
Kwa hiyo sasa mimi kila kijaribu vitu vinashindikana. Anakuja bwana Magupa, pita mistari hapo afu mimi nakulipa.
Eh. Hatari sana.
Kwa hiyo inategemea, inawezekana anapenda. Basi sasa hivyo.
Wasanii wa secular hawajawahi kuhitaji sauti yako ukawajazie?
Hapana, hapana, sijawahi kupata.
Hujawahi kupigiwa kabisa simu ukajazie?
Hapana. Hapana.
Ah, kweli?
Hapana, sijawahi kupata, labda waimbaji wenzangu wa Injili.
Sawa. Na kolabo ya secular?
Hapana, pia sijawahi kupata.
Wenzako wanazipata.
Kweli?
Hatari sana.
Sijawahi.
Hata kwenye karaoke hujaenda kuimba imba?
Karaoke ndio nini?
Hey.
Mimi niko mbali Magupa, labda.
Hatari sana. Eh?
Au ndio niko in deeply sana church.
Yeah, of course selection ya nyimbo unayoipenda alafu unaimba. Kwa mfano unapenda Maua, ninaenda sehemu alafu nina uimba mimi sasa wimbo wako wewe.
Yeah.
Hiyo ndio naita karaoke. Kuimba wimbo kama cover lakini unakuwa uko live unaimba.
Kama cover hivi. Ah, okay.
Utokitoki mitaani.
Sasa huyu ambaye anaimba ni yule ambaye hajaokoka, si kweli? Ndio maana yako.
Wote wote tu.
Au ameokoka au hajaokoka.
Lakini karaoke.
Kama ni wa mtindo huo au wapo.
Oh yes.
Na wengine ananiomba kabisa.
Ndio.
Nina mmoja nafikiri ni juzi amesema nitaimba wimbo wako wa Subira Vuta Heri.
Hatari sana.
Nikaambia hakuna tatizo, we imba tu.
Okay.
Mwingine yuko South Africa, yeye amependa wimbo wa kwangu kuokoka ni faida.
Oh yes.
Anaomba yeye auimbe, mbia uwe na amani, lakini ukiweka YouTube kitakachopatikana tunagawana.
Okay.
Hakuna tatizo mama, hao wapo. Yeah.
Safi sana. Umewahi kuperform kwenye harusi?
Yeah, nyingi.
Special kabisa, umeitwa kwa ajili ya harusi.
Yeah.
Okay.
Kuna ukumbi huko hapa pate, si tuko Temboni hapa kwa Kuhani Musa.
Tuko Temboni.
Kuna ukumbi huko opposite hapa.
Upo.
Nimeimba hapo.
Yeah, ni ukumbi tu amazing.
Yeah.
Safi. Mwaka huu umeachia Tunaye.
Yeah.
Ni wimbo ambao nimekuwa nakwambia sana, umebadilika sana. Sababu wewe umekuwa ni mtu wa kuamshamsha masebene sana. Tunaye umekuwa na utulivu fulani, wimbo ambao babu zetu wanakaa wanasikiliza, mabibi, yani kwa uzuri kabisa.
Yeah.
Ulikuwa umekusudia kubadilika huku ama ilitokea mazingira gani katika mabadiliko?
Nilikuwa nimekusudia kabisa kubadilika, na wakati naandaa wimbo nilikuwa naandaa kabisa mahadhi ambayo sijayaimba.
Oh yes. Ndio.
Sijawahi kuimba mahadhi ya mtindo huo.
Oh yes.
Na hata mziki nilikuwa nataka kabisa nipate mziki wa mfumo huo.
Okay.
Pia sijawahi kuwa na mziki wa mfumo ule.
Ndio.
Ni kitu kipya kama ulivyosema, lakini nilikuwa nimetamani kufanya kitu kipya.
Oh yes. Na producer uliyefanya naye ni wa tofauti kabisa.
Sijawahi kufanya naye.
Yani ndio umefanya naye huu wimbo.
Yaani ndio huu wimbo.
Oh wow. Amazing sana. Kuna watu wanakutazama ndani ya Church Breakfast, Martha Baraka, kuna kumbukumbu zinawajia nyingi sana za nyimbo zako za nyuma.
Aha.
Ni doke zetu kimoja kimoja. Jina Kubwa, kamera yako ile pale.
Jina Kubwa, tuimbe.
Imba nayo. Tunikitaja tu jina unaimba tu. Kamera ile pale. Jina Kubwa kidogo.
Tangu utoto nimesikia sifa za jina la Yesu, ametukuka sana ye.
Woo! Amazing sana.
Tunaendelea?
Okay. Mimi nishaanza kuzama. Okay, anyways, tufanye huo umepita. Maua. Maua.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua.
Woo!
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Hapa Jehova Jireh TV.
Oh, amazing.
Nimekuja na maua yo.
Hatari sana.
Tumupambe maua ye, tumupambe Yesu we, tumupambe maua ye, tumupambe Yesu we.
Hapo mimi nasimama. Hatari sana. Inakaaje kwa mfano maua? Maua ukae. Yaani Yesu na mpambo umekaa. Okay. Sasa safari ikaenda.
Yeah.
Nataka kwanza kuna wimbo fulani upo kwenye ile albamu ya kwanza. Ni wa taratibu fulani hivi. Tufurahi nao tu leo watu.
Hebu nikumbushe ni upi albamu ya kwanza?
Moyo wangu.
Moyo wako.
Moyo wangu.
Niimbe kidogo.
Kama una kumbukumbu ya mashairi kidogo.
Ngoja nione kama nitakumbuka.
Manake kitambo, kitambo sana.
Miaka 10.
Miaka 10 iliyopita.
Moyo wangu wa kuabudu Bwana.